Waheshimiwa Wabunge, lipo jambo lingine la kukumbushana. Wapo waheshimiwa wabunge ambao wanatumia vishkwambi vya wabunge wenzao kuwasilisha aidha swali au michango yao ya maandishi. Sasa ukipeleka huo mchango, maana yake mchango ule unatambulika kama ni wa huyo mwenye kishkwambi. Mchango unaokuwa umepeleka unaingia kwa jina la yule mwenye kishkwambi, kwa sababu vishkwambi hivi ofisi ya Bunge imevisajili kwa jina la mhusika aliyepewa. Kwa hiyo kama mbunge ana changamoto na kishkwambi chake, basi azungumze na wataalamu wetu ambao huwa wanazunguka humu bungeni muda wote ili wamsaidie, lakini usitumie kishkwambi cha mbunge mwingine kupeleka taarifa upande wa bunge, kwa sababu taarifa zinazokwenda huko zinaenda kama za huyo mbunge mwenye kishkwambi ulichotumia wewe. Na hapa nimeletewa mchango wa maandishi ambao umetolewa na mheshimiwa mbunge kwa kutumia kishkwambi cha mbunge mwingine. Sasa kwa sababu leo ndio nimetoa hili tangazo, wacha nisiwataje, niwaache sije kaonekana wanaazimana vishkwambi humu ndani. Lakini waheshimiwa wabunge, tujizuie tusifanye hivyo, kwa sababu hata maswali ukipeleka, maana yake ataitwa mbunge mwenye kishkwambi, ndio swali litapangwa kwamba ni la kwake, kumbe ni la kwako wewe, na ukifikiri kwamba sisi tumejua kwamba ni swali lako. Kwa hiyo tujitahidi kufanya hivyo.